Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba mwanadada anaenda kwa jina la Zari the Boss Lady. Huyu ni mwanamama kutoka pale South Africa, lakini pia ni baby mama wa Simba Diamond Platnumz. Sasa tumezoea kumuona Zari akiwa anamsupport Diamond katika kazi zake mbalimbali pindi zinapotoka, lakini kwa kipindi hiki tumeona amekuwa akisapoti wasanii wengine tofauti na Simba. Kitu hicho kinaashiria kabisa kwamba ni kama analipiza kisasi kwa Diamond Platnumz. Sasa mbaya zaidi ni kwamba birthday yake inakuja. Sasa kuna mmoja ya wafanyakazi wake katika college yake pale nchini South Africa, tunaona ilikuwa ni birthday yake. Sasa Zari aliweza kuposti nyimbo ya Harmonize Birthday, ambapo tunaona ni ngoma pendwa sana ya Zari, lakini pia tumeona ameweza kuiplay. Sasa kwa jicho la haraka haraka alikuwa ana enjoy the moment akiwa ana enjoy birthday na huyo jamaa, lakini sasa kwa upande mwingine inasemekana kwamba Zari ni kama anamnyima usingizi Simba. Kwa nini? Kwanza kabisa kuwa karibu na Zuchu ni kitu ambacho kinamfanya aweze kukasirika, na kwa namna moja ama nyingine anatoa fursa kwa Makonde Harmonize. Na kwa nini anatoa nafasi kwa Harmonize? Ni kwa sababu Harmonize ni simu mkubwa kwa sasa hivi wa Diamond Platnumz, na pia inaashiria kabisa kwamba Harmonize sasa hivi ndiye anayekimbiza Bongo Flava, au sio? Sasa mpaka mke wa Simba anapiga ngoma yake ya birthday, hii inaashiria kabisa ni kwamba ni makusudi au pengine kumkubali Harmonize, kwa sababu tunaona wiki ijayo itakuwa ni birthday yake Zari. Kwa hiyo anaandaa watu saikolojia. Kwa hiyo inaonekana kabisa hii sio mara ya kwanza Zari kupiga ngoma ya Harmonize, yani hii sio mara ya kwanza, ni muda mrefu, lakini tunaona hii ni kama mara nyingi, ni mara nadhani itakuwa ni mara kama ya 4 au ya 5 kwa jinsi nilivyokuwa nafuatilia. Lakini kwa haraka haraka ni kwamba Zari anamzimia zaidi Konde Boy kwa sababu ni melody, lakini pia the way ambavyo ile ngoma ilikuwa ni kali, ngoma ni tamu, na kwa namna moja ama nyingine ameweza kuiposti kupitia IG yake. Kumbuka na followers wengi sana, zaidi ya milioni 10 katika ukurasa wake wa Instagram. Kwa hii inaonekana anampa tag Harmonize, lakini pia watu wengine ambao hawafahamu wimbo huo pia wataenda kusearch ni wimbo wa nani, kwa sababu tunajua Zari na Wabongo ni dam dam, na tunajua alikuwa ni shemeji yetu. Una maoni gani kuhusiana na Zari kugonga ngoma ya Harmonize? Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.